Kabisa. Anaitwa Big Daddy DJ Side, mtu hatari. Makzube huko ni bado hajakata tamaa. Anaimba. Kwani Makzube hujakata tamaa mwenzetu? Ugizi tena. Unaimba sana, ana panchi ukuta. Mimi namkubali. Makzube ana sauti kubwa, mvuto na vile vile
Bila kumtaja Makzube.
Msukule, sawa. Samahani brother, nakujua mkorofi usio kanikamata. Uzinduzi wa EP ya Makzube ni Kisuma Bigi pale Temeke mwisho ama 5G tunapaita hapa kijanja kabisa. Ni tarehe 1 mwezi wa 5 Ijumaa hii tunakutana pale. Wasanii kama wote watakuwepo, kama Menkwa School watakuwepo. Tunamzungumzia Steve Nandaro, pia Kombolela watakuwepo. Mimi silikwambia mwigizaji huyu. Sawa kabisa. Na wasanii wa Singeli kama wote. Kaju Mpemba nitakuwepo kuhakikisha mambo yanakwenda vyema kabisa. Njoo tupige story hapa. Watanzania wamekuona kule tayari. Mambo mzima mzima weye.
Poa mzima. Niko poa ile mbaya.
Unsalimika.
Ah, sana.
Mtoto kutokea wapi weye?
Natokea taasisi ya Sedo Vikoba Tanzania. Nimekuja kwa ajili ya kusaka vipaji vyote chipkizi nikiwa na mwakilisha mkurugenzi wangu wa taasisi ya Sedo Vikoba Saidi Mohamed Isapo.
Safi kabisa, wazee wa kutaifisha mijengo ya watu. Yaani mwanangu ukichukua kikoba ujipange. Si mnaitwa wazee wa kutaifisha.
Hamna hiyo kitu. Sisi tunaweza kukupa milioni 10 afu hatujui unalala wapi. Sio shida zetu.
Ila mnamkamataje sasa?
Hatuwezi kumkamata, ni lazima na wadhamini wake. Unaambiwa kwenye jambo kuna jambo, leba endagi mmoja, lazima kiwe kikundi cha watu.
Sikuwezi mwenzangu. Safi kabisa, anaitwa Chogo Chuma. Njoo Chogo bwana, mtu mzima kabisa. Sisi bila Chogo hakuna sisi. Kibati cha Uruguay bila Chogo Chuma hakuna sisi. Siku nyingi tuko naye, tunapambana naye mpaka tulipofikia hapa. Wanaitwa Sedo Vikoba Tanzania. Sedo Vikoba Tanzania inakuletea mashindano ya Singeli kusaka vipaji, na mnahitaji wasanii wa aina gani, mziki gani na mziki gani na nini?
Kwetu sisi tunakusanya wasanii wote, ina maana tunakusanya wasanii wa taarabu, wa singeli, wa bongo flava. Tuna uwezo wa kushirikiana na ule msanii katika sehemu mbalimbali. Ina maana kitaka kushirikiana na Vuvuzela Bendi tuko naye, Hadija Yusufu tuko naye. Ina maana msanii jinsi tutakavyoenda naye na watu wake ambao watakaweza kushirikiana nao, basi tuko pamoja na sisi. Na uaga tuna shindano letu itakaloanza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 ndani ya Sedo Vikoba Hall. Kuanzia hapo ndani ya muda wa miezi 3 tunapokea chipkizi wote pale ndani ya Sedo Vikoba.
Sawa, wageni rasmi katika uzinduzi ni nani na nani?
Mgeni wetu rasmi kwanza atakuwepo diwani, baada hapo wa jiji Kumbi la Moto, na vile vile atakuwepo mbali mkurugenzi wa taasisi ya Sedo Vikoba na wanachama wanaowekeza na kuhifadhi fedha zao ndani ya Sedo Vikoba.
Tuweke sawa. Mgeni rasmi manake ni mheshimiwa diwani wa kata Vingunguti, si ndio? Kumbi la Moto, aliyekuwa mstahiki meya. Kwa sababu mstahiki meya ni yani sasa hivi ni mstahiki meya mstaafu. Tumeelewana eh? Mstahiki meya maana yake sasa hivi ni official Sheta ama Nurdini Bilali, sawa eh? Karibu sana.
Safi kabisa. Na wadhamini ama sponsor ni nani?
Sponsor wa kuendesha hilo sakata ni huyo huyo Mohamed Saidi Sapo.
Safi kabisa. Hii ni tarehe 1, maeneo ni maeneo gani? Wape location kidogo.
Location yetu Vingunguti kwa Simba ndio unapopatikana ukumbi wetu wa Sedo Hall.
Unajulikana vyema kabisa.
Kabisa kabisa. Yaani pale ukishuka pap nataka Sedo, hata mtoto wa miaka 2 anakuleta.
Sawa, tunahitaji vipaji vya aina hiyo vya Kitanzania. Kama unaimba taarabu, singeli, bongo flava, hip hop na kadhalika, basi unakaribishwa katika mashindano haya ambayo yataanza tarehe 1 na yatadumu kwa miezi 3. Sasa watajie namba zako za simu kwa utulivu, kwa atakayehitaji maelekezo zaidi atakutafuta.
Namba zangu za simu 0719 80 46 80. Ila vizuri pia ukiwa na namba za mkurugenzi wa taasisi ya Sedo Vikoba Tanzania Mohamed Saidi Sapo, ina maana huyo inakuwa sio mbaya zaidi ukiwa umempata naye katika namba kama zifuatazo. Nahitaji ya tigo yake 0659 37 25 25. Narudia tena namba msemaji wa taasisi ya Sedo Vikoba Tanzania Mariam Daudi ni 0719 80 46 80, na vile vile mkurugenzi wa taasisi ya Sedo Vikoba ni 0659 37 25 25. Na maskani yetu ukifika pale Vingunguti kwa Simba, basi jua jambo letu na tumewapokea wasanii chipukizi namna hiyo.
Haya, asante na kwa napendeza namna hiyo washikaji zetu wote. Washikaji ambao kwa maeneo ya Vingunguti, tunasema inakuwa inapendeza. 10 plus Magic FM pia mjini YouTube tukawa tunapatikana hivyo. Sio kama kibande cha Uruguay. Acha tuishi na washikaji zetu kwambie hey, bamkwe.
Mara safi sana. Unajua taarifa tumeisikia.
Yeah. Yeah.
Taarifa tumesikia kutoka mrembo hapa, kwa hiyo ni kuhakikisha tu kwamba wewe siku hiyo unajipanga vizuri, kama una kipaji wao wanakamata vipaji vyote, jalishi ni Bongo Flava, Singeli na kadhalika, na hata kuigiza pia, si ndio? Kwa vipaji vyote, kwa hiyo wewe tu unakaribishwa. Unajua tarehe 1 sio mbali ndani kwa Vingunguti pale kwa Simba. Na ukiangalia kwa haraka haraka mgeni rasmi ni yule yule mwamba ama baharia Omar Saidi Kumbi la Moto, diwani wa kata ya Vingunguti, mwenye shughuli yake, mwenye Vingunguti yake, ndio atakuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo wote mnakaribishwa ili angalau, na ndio maana tukasema Kibati cha Uruguay kazi yetu ni kuhakikisha kwamba vijana wanakwenda mjini, vijana wanajiajiri kupitia tasnia yako. Unajua ukiona tasnia yako ya Singeli kama ni mwimbaji lakini pia ni Bongo Movie na nini, sisi tuna support. Ndio maana naambia kipindi hichi ni cha kijamii lakini pia ni cha Kiswahili. Karibu sana.
Haya, asante, tumia High Life Gin, tumia pia Mkubwa Sopu, kwa maana tuko nao ndani ya Kibati cha Uruguay.
Sawa, Chogochuma haimbi. Kwa hiyo tunataka tujue unapenda nyimbo gani.
Mi nyimbo yangu naoipenda sana, Binadamu Wabaya, MC Sudi.
Wewe MC Sudi na Vingunguti, mimi nakwambia hata usipige, mimi sitaki usipige hiyo nyimbo. Nani mbaya hapa?
Okay.
We kama una kela tena ndo kwa sababu msanii ukipita unatuvimbia, nakwambia tunakuloga. Tunakuloga Side. Side mlete Chris. Haya, asante. Mlete Chris hapo Zedon. Anaitwa Chris Zedon. Huyu hapa. Hakuna mbambamba. Mpe biti. Anaitwa Big Daddy D.
Halo, halo. Twende chizi. Bado. Bado. We ukilala, lala salama, na matatizo chuki lawama. We ukilala, lala salama, na kama ukikumbuka sana, na mimi bado natafuta, mimi bado sijajipata, na mimi bado natafuta, mimi bado sijajipata. Najua wivu ndo mapenzi, naelewa wivu ndo mapenzi, najua wivu ndo mapenzi, naelewa wivu ndo mapenzi. Ila chunga we mwenzangu ndo usizidi, ukaja kuja kuniendea kwa bibi. Ila chunga we mwenzangu ndo usizidi, ukaja kuja kuniendea kwa bibi. We kwani umenipa nini? Nakupenda kama nini? We kwani umenipa nini? Nakupenda kama nini? We kwani umenipa nini? Nakupenda kama nini? Bado. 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 Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga, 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 piga. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga, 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 piga. Bado. Bado. Yala ukipenda unakuaga chizi, ukiachwa unakuaga zoba. Kaju Mpemba ukipenda unakuaga chizi, ukiachwa unakuaga zoba. Side mtu hatari ukipenda. Bado. Bado. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga, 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 piga. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga, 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 piga. Bado. Bado. Chapa.
Ipe vibe hapo JR.
Freedom, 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 freedom.
We.
Hili ni kopo jipya.
Hii
We nani?
hii
Kwa kitu gani?
hii
We nani?
hii hii.
Kwa kitu gani?
Ha.
Oh,
Kuachana kwani bei gani?
watu
Wanaringa kwa kitu gani?
watu
Kuachana kwani bei gani?
watu
Wanaringa kwa kitu gani? Ile ile
Meloda
kurudiana nawe ni labda nimelogwa.
Ilo ilo Meloda
Kurudiana nawe ni labda nimelogwa. Kisa nakupenda na wewe ulijua, akili yangu ukaanza kuisumbua. Napiga simu na kata, mchumba unazima data.
Kivumbi leo
Napiga simu na kata, mchumba unazima data.
Kivumbi leo
Naonekana mzembe, muda wote na kunywa pombe, hataki kazi niende, hapendi na watu nyonge. Kuachana kwani bei gani? Wanalika kwa kitu gani? Kuachana kwani bei gani? Wanalika kwa kitu gani? Ile ile kurudiana nawe ni labda nimelogwa.
Anakubali. Safi kabisa. Hichi ni kibati cha Uruguay chini ya uangalizi mkubwa kabisa wa High Life Gin, sura mpya, ladha ni ile ile, kilele cha burudani. Ama Mkubwa Soap, sabuni ya kijanja kabisa, unaambiwa jivunie sabuni safi kabisa ya nyumbani, mkubwa wa wote kwa kung'arisha. Ukienda dukani usiulizie sabuni, ulizia Mkubwa Soap, utakuwa umetisha sana. Bwana DJ wako anaitwa nani?
Anaitwa JR Mtata.
JR Mtata. Na majina ya Singeli. Nani Mariamu?
Mariamu anampa hongera sana.
Mariamu naye. We sio Mariamu wa Dodoma, dada yako yule Modo. Safi kabisa, mrembo wetu wa kibati cha Uruguay, si ndio Side? Chekeni basi kidogo. Sawa. Tumesikiliza kopo lako jipya, tumekusikiliza ukiimba live. Jamani, simu ziite, wadau simu ziite. Pigeni simu, wapeni wasanii show jamani. Waambie wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii, wakaiangalie na wakasikilize kazi zako na namba zako.
Ya, kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama Chris the Don Mafia kote kote, ukiandika Chris the Don Mafia Instagram, TikTok, kote kote, platform zote nipatikana. Ukiandika Chris the Don Mafia unanipata.
Ya, kwenye mitandao yote unaandika Chris the Don Mafia, namba zako kwa utulivu.
Ya, namba zangu 0792 54 53 50. 0792 54 53 50.
Bwana, pigeni simu jamani, mtoe show. Tumeonyesha kipaji, tumeimba na beat na vile vile tumetambulisha kopo jipya. Support ni muhimu manager jamani. Sawa, DJ wako tunampa nafasi, Watanzania wamsikilize. DJ mkali, waambie wanakupata vipi?
Bwana, kwenye mitandao yote inapatikana kama JR Mtata Crazy Mitambo. Ya namba zangu nakwenda kwa 0656 190 275. 0656 190 275. Yep.
Wewe kweli JR Mtata, tupishe hapa. 09 82 99. Bwana, safi kabisa. So tunaendelea. Sikusikii Side. Sawa. Dennis, kapokee simu, nenda. Wadau ni wengi. Safi kabisa, mlete, wanamuita Dennis Trainer ama mimi namuita Train, mtu mbadi kabisa. Kidali. Kidevu, mbona unaogopa? Huyu kaja kuimba tu.
China baby, China baby, China baby, China baby.
Yep. Jamani, mziki umebadilika, isingeli sopoa, Kigamboni sopoa, singeli imebadilika, Kinondoni sopoa, Temeke sopoa, wa DJ nani? Basi.